Mtazamaji wa Msasa Online, tumekutana na moja kati ya mameneja wa wasanii mbalimbali ambao wamekusimamia wasanii mbalimbali. Sasa hivi yuko pamoja na Sholo Mwamba pia. Tutaka tupige naye story kuhusiana tuna kinachoendelea kwenye tasnia nzima ya muziki. Kwa hiyo leo tutafocus sana hapo. Meneja Maneno, umekuwa muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Flava. Tulikotoka na tunakokwenda, picha yako unaionaje kwenye tasnia nzima kwa ujumla?
Tunapokwenda ni pazuri sana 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 sana, ila panahitaji mikakati kadha wa kadha ili tuweze kufika mbali zaidi na pazuri zaidi. Yeah, lakini kiukweli kwa hapa tulipo, tunapokwenda na tulipotoka kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hivi tunaenda vizuri zaidi. Na kikubwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya Sanaa, Tamaduni na Michezo wanatia nguvu kwenye sanaa. Tumeona wanakuja kwa spidi kubwa, wana invest kwenye mziki wa Singeli, wana invest kwenye mziki wowote, wana invest kwenye michezo. Wameanzisha mpaka michezo ya watu ambao wasiosikia, viziwi, wameanzisha kila kitu. Kwa hiyo wizara kiukweli kabisa mpaka hapa tulipo tunaishukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mziki hapa ulipo. Yeah.
Umekuwa meneja kwa muda mrefu. Tunatakiwa tutafute test ya Tanzania na hii ni topic kubwa mno. Tuimbe mziki gani ambao utakuwa ni utambulisho wa Tanzania? Afrika Kusini wana mapiano, wakisimama unasema hii Afrika Kusini. Ukija mataifa mengine kama Nigeria wana mziki wao wa namna fulani, ukisikia unajua hii ni Nigeria. Tanzania bado tuna huu mjadala na wengine wanafanya mapiano na nini. Mtazamo wa Maneno kwako unaonaje katika hili?
Mtazamo wangu mimi ni kwamba Watanzania na wadau wa mziki wanaopenda mziki na wanaopenda burudani wawekeze masikio yao na fikra yao kwa wasanii wa Singeli Tanzania, kwa sababu hao ndo wanaweza kutangaza mziki wa Tanzania, kwa sababu ukiusikia mziki wa Singeli umebeba chembe chembe ya tradition ambayo haichagui kabila, haichagui kabila, uwe Mmasai, uwe Mmakonde, uwe nani, uwe Mchaga, uwe Msukuma, utaicheza Singeli kwa sababu ina tradition ya Kitanzania. Tuwekeze kwenye mziki huo, kwa sababu hata mapiano imetokea Uswahilini. Walikuja wakachukua material kadhaa, wakaenda wakaongeza kwako, wakaitengeneza biti. Na mimi ninachokiona kwa wasanii wa Tanzania na maproducer ambao wanafanya Singeli, waendelee kumodify hizi beats ziongezeke. Kuna vitu tutavipata na mziki wa Tanzania utapatikana, na sio kukopi mapiano. Msanii umesikia mapiano imeitwa, unataka ukaimbe. Mziki wa Tanzania ni Singeli tu. Yeah.
Umekuwa meneja kwa muda mrefu, umesimamia wasanii mbalimbali, unaijua tasnia vizuri. Nataka tuzungumze jambo moja kinachoendelea kwenye mziki juu ya swala zima la mikataba kwenye lebo. Kwa uzoefu wako kama manager ambaye umesimamia wasanii, mikataba ya Tanzania katika kuwasimamia wasanii ama kuwanyanyua ni rafiki ama kuna mivutano sana? Kwa sababu tumeona watu wengi wamekuwa wanazunguka kwenye lebo mbalimbali, mivutano sana.
Kumekuwa na shida moja. Wasanii wengi wamekuwa wakipewa mkataba, anaenda kusoma kwenye asilimia na kwenye mapato tu, hasomi kwenye makubaliano. Mfano kuna kipindi kilipita hapa almost miaka 5 iliyoisha. Watu walienda kusaini mkataba kwenye kampuni moja ambayo inafanya maudhui ya simu, kama sitaki kuitaja, lakini walipofika kwenye ile kampuni ambayo inafanya mambo ya caller tune, sijui mambo ya maudhui na nini, mkataba umeandikwa Kiingereza, lakini mkataba ni exclusive, huruhusiwi kusaini na kampuni nyingine yote zaidi yao. Wasanii hawakusoma kwenye kile kipengele, wakasoma kwenye asilimia, wakasaini. Kusaini zimekuja kampuni zingine zaidi ya 4 ambazo zinatoa ofa nzuri, wameenda kusaini bila kujua kule kuna exclusive. Huoni kama ni kesi hiyo? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kampuni za labels ambazo zinakuja inatakiwa ziweke mikataba kwa lugha ya Kiswahili ili anayesoma aweze kuelewa kwa ukaribu zaidi, kwa undani zaidi. Ukimwekea mkataba ambao una lugha ya kigeni, kwanza unamfanya asome kwa ufupi, shortcut. Sawa. Lakini pia kwa kampuni ambazo zina labels hizi ambazo zinaingia mikataba na wasanii na mwisho wa siku wasanii wanaanza kulalamika budget ni kubwa ni nini, wasanii nao wanakuwa wajifunze, kwa sababu kuna vitu ambavyo hawakuvifanya Sawa, umekutana na mtu amewekeza hela, amekushutisha video South Africa, Marekani, amewekeza hela yake, amekufanyisha collab na msanii ambaye hukutarajia kukutana naye. Promotion yako inaenda vizuri, unachokitaji kwako kinapatikana. Huwezi kuilaumu management kama hiyo. Sawa. Ila kama management imekuahidi vitu fulani na haviendani, una haki ya kulalamika. Kwa hiyo bado siwezi kuiongelea kampuni za labels kwa sababu huyu yuko tofauti na yuko tofauti. Na tulianza kulalamikiwa mameneja before kwamba ukifanya kazi na meneja fulani lazima uzurumike. Wasanii walikuwa wakilalamika kwenye media, anasikilizwa msanii kuliko manager, si ndio? Lakini sasa hivi tunaona mambo yanaendelea. Zamani ilikuwa ukisikia meneja maneno kagombana na msanii, unaona bwana meneja kamuibia msanii. Tare kagombana msanii, meneja kamuibia msanii. Fela kagombana msanii, meneja kamuibia msanii. Sasa hivi wasanii kwa wasanii na wao wameanzisha lebo zao, wanagombana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Mziki wa Tanzania ndivyo ulivyo. Yes.
Nakupa case study. Ni sehemu ya mfano tu. Kwa mfano lebo ya WCB pamoja na Konde Gang, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Wamekuwa wakilalamika. Ukisikiliza wanatoka nje ya biashara mpaka personal issues zinaingia ndani. Kwa mtazamo wako, je, ni sahihi kwamba pengine labda mtu anaona wivu, mtu anakuwa na kweli kuna swala la wivu ambalo linatoka nje ya biashara katika tasnia, yani kwamba mtu akiona sawa biashara tunaenda vizuri, lakini sasa nikiangalia kwenye personal issues, kama huyu jamaa anataka kunizidi, sasa inakuja inaingilia mikataba, kwa sababu mtu ana nguvu, pengine anaamua kuchukua maamuzi mazito ambayo pengine anakiuka mikataba. Una nini cha kuzungumza katika hili?
Sio kama nimekuelewa vizuri, natamani urudie swali lako. Lakini umezungumzia kati ya kampuni hii na kampuni hii.
Sasa mtu anafanya biashara pamoja, lakini mwisho wa siku sasa wanakiuka taratibu za kibiashara kwa sababu pengine mmoja anaonekana anakuwa kwa ukubwa sana, hatendewi vile ambavyo vinapaswa.
Fanya uone wanakiuka. Kipi kinakufanya uone wanakiuka? Kwa sababu mpaka sasa hivi leo Konde katoka Marekani, kafika Tanzania, kaongea, ka block internet, ka block social media, kaongea vitu ambavyo vimeenda, kaongea vitu vya moyoni. Sawa? Ni bifu ya kibiashara mimi naiona. Bifu ya kibiashara ndio ambayo inatakiwa iendelee, isiwe ni bifu ambayo itakuwa ni bifu kweli watu wanakutana wanataka kutoana roho, watu wanashikiana risasi. Kwa hiyo kwenye jamii mimi hii bifu naiona, jamii inabidi wavumilie tu. Diamond kashasema na Dogo, Dogo kaongea yake ya moyoni, kafunguka, lakini bado pia watu wanataka kusikiliza. Unajua habari, hata nyinyi wana habari mnatakiwa kubalance story. Utanisikiliza mimi kesho, nitakuwa msikilize msanii mhusika anasemaje. Kwa hiyo utamsikiliza Konde, lakini ili ubalance story unatakiwa msikilize Chibu naye anasemaje, si ndio? Kwenye hilo mimi siwezi kuongelea kwa sababu ndio mziki tunapohitaji uende uelekee, kwa sababu usipofanya hivi bado kuna siasa ina nguvu, bado kuna misiba, bado sasa hivi tuna janga la umeme, bado tuna janga la maji. Kwa hiyo kila kitu kinachukua nafasi yake. Huu ni wakati wa wasanii, waache wafanye mambo yao. Mimi nachoona Konde kuongea vile sio mbaya, kwa upande wa watu ambao ni wapinzani wake ni mbaya, lakini mimi natamani nimsikie Diamond ili ni balance story. Sawa, kwenye ule ukweli. Lakini alichokiongea pia tunahitaji kumsikia Rayvanny. Sawa, kwenye kampuni zao na kazi zao, haijalishi wao wanapata subscriber ngapi. Kaongea Konde sasa hivi, watu wako busy kumfuatilia, wanaingiza kipato kwake. Kwa hiyo mimi napenda kuona vile msanii ana fight, anaingiza pesa, haijalishi amekaba amefanyaje. Asifanye jambo ambalo litapotosha jamii tu. Hajatukana, kaongea ukweli kutoka moyoni. Tunahitaji kutoka kwa mkurugenzi wa WCB aongee na yeye, tumsikie tu balance story. Hasa sisi wadaku ambao ni maprofessional. Unajua siwezi kuwa mdaku ambaye nasikiliza story hii, nasikiliza hii nabaki na bezi kwa mtu mmoja. Kwanza mimi sinaga timu, sina timu. Mimi I trust God na naamini ninachokifanya. Kwa hiyo Diamond akifanya kitu kizuri tamsifia. Rayvanny akafanya kitu kizuri juzi, nimemsifia na nimependa sana kwa sababu amewakilisha taifa. Mimi ni mzalendo ambaye naipenda nchi yangu. Harmonize kafanya kitu kizuri, nimependa. Wapo wasanii wengi wanafanya vizuri, Samatta anafanya vizuri, Msuba anafanya vizuri. Wote hao natakiwa tuwapende kwa sababu wanaleta tija kwenye taifa. Yeah.
Mwisho kabisa, hebu tumalizie basi, tuambie Sholo Mwamba bwana, tumeona anafanya vizuri na collab pamoja na kijana mwenyewe Konde Boy pale Harmonize. Pengine tutarajie video na shows na mambo gani makubwa ambayo yanakuja kutoka kwa Sholo Mwamba ukiwa kama meneja wake?
Kwanza niseme kitu kimoja, I'm so proud kwa sababu ya Sholo Mwamba, na ni kitu ambacho nilikuwa nakifeel kutoka kwenye Bongo Flava, ni manage mziki ambao utaleta ile taswira na picha ya mziki wa Tanzania. Nashukuru Mungu nimemanage mziki wa Singeli ambao una taswira, una flavor, una kila kitu, una tradition ya Tanzania. Sholo Mwamba ni msanii msikivu, ni msanii ambaye ana sikio, ni msanii ambaye ana hekima, ni msanii ambaye ameamua kutulia ili apambanie maisha yake. Kwa kukutana na manager kama mimi ambaye na experience, kiukweli imekuwa ni faraja kwake, imekuwa ni kitu ambacho hata sasa hivi anaweza akalala akawaza kwamba meneja kuna vitu anavifanya, si ndio? Kwa mimi napambana kwa ajili ya kupeleka mziki wa Singeli kule. Nachoweza kusema ni kwamba unachokiona kwa Sholo Mwamba hapa hakijaanza leo. Tumeanza toka miaka 5 iliyopita kwenye kampeni ya Magufuli, kwenye kampeni za nani. Kwa hiyo nashukuru Mungu atupe uzima, niendelee kumpambania. Ila Sholo Mwamba kwa sasa hivi ukikompea na wasanii wengine wa Singeli, naomba waweke mbali kidogo, kwa sababu kuna vitu anavifanya. Ukiachana na kolabo ya Konde, kuna kolabo nyingine inakuja, na kabla hatujaufunga mwaka kuna goma jingine na Chege, sio kama unanielewa. Ukiachana na Chege kuna wasanii wengi wengi wengi, na bado tunavuka mpaka boda ili Singeli iende mbali. Kwa hiyo Sholo Mwamba ni mtu ambaye yuko full package, yuko vizuri kwenye creativity, yuko vizuri kwenye show, live performance, yuko vizuri kwenye utunzi. Kwa hiyo Watanzania wampe nafasi tu kama kapteni wa Singeli Tanzania.
Asante. Mwisho kabisa, kuna vijana mameneja chipukizi. Ehe, nyewe mmepata nafasi, mmejenga, mmeusimamia mziki, umesimama vizuri toka kitambo kwenye game. Kuna mameneja tunatakiwa tuwatengeneze wengine. Pengine maneno kama kuna watu vijana na wenyewe wanataka wajifunze kutoka kwako, unawapa nafasi na kuna njia yoyote ambayo unaweza ukawasaidia na wenyewe waanze kukua, tufikishe mziki wetu mbali, muache historia.
Mimi kwanza kuna vijana baadhi wawili watatu wanne ambao nimekaa nao kwa ukaribu, nimewatrain, wamefanya sasa hivi na wafanya vizuri kama kwenye place ya management. Lakini naweza kusema ni kwamba sasa hivi tuna muungano, tuna muunganiko, tunasema ni umoja wa mameneja Tanzania. Ukitaka kuungana na hicho chama ambacho kinatambulika BASATA, kinatambulika wizarani, kinatambulika sehemu yote, ili ukutane na mameneja wote Tanzania kama Chambuso, sijui Moko, meneja Maneno, Kandoro, yani mameneja wote unaowajua wewe wakubwa, HK, sijui nani, hiyo ni shilingi 30,000. Unapewa cheti chako, kadi. Alafu pili, baadaye kutakuwa kuna elimu ambayo itatolewa na serikali, kutakuwa na darasa la mameneja, sawa, ambao lazima wapate darasa. Ukitoka pale, hata kama kampuni za lebo hizi zinahitaji meneja, hawataki kuchukua chawa wa msanii, wanataka kuchukua meneja ambaye ametoka chuoni, anajua anaenda kufanya nini na msanii. Yeah, hicho ndio ambacho nimeona naweza kupeleka mawazo yangu kwa serikali wakafanyia kazi, na hatimaye tukapata watu ambao watafanya vizuri, hata kama hatajua maneno alikuwepo na ndio mwenye wazo lile, lakini huku nyuma kuna vitu vitaendelea. Yeah, kutakuwa na mameneja wazuri, kutakuwa na mameneja na professional.